Mambo vipi? Naitwa Shamimu Mdee, mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano wa umma kutoka PSPTB. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu mbalimbali ambao wametutembelea kwenye maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Tulikuwa PSPTB ndani ya jengo la Wizara ya Fedha na Mipango, tulionyesha mambo mengi sana, wadau walifurahia sana, lakini kituo kinachofuata tukutane Mnazi Mmoja kwenye maonyesho ya sayansi na teknolojia almaarufu maonyesho ya TCU. PSPTB tuko pale kama kawaida, tumejikita kwenye ubora. Ukifika katika banda letu pale Mnazi Mmoja, tuna huduma mbalimbali ikiwemo usajili kwa njia ya mtandao kwa ajili ya mitihani ya bodi yetu, usajili kwa ajili ya wanachama wa PSPTB, matumizi ya e-mrejesho kwa wadau mbalimbali, lakini mengi mengi zaidi utayakuta pale, ni surprise. Niwakumbushe PSPTB tumejikita kwenye ubora, hatupoi wala hatuboi. Shamim Ali ndio jina langu. Tukutane TCU.
Habari, naitwa Grace Msele, mkuu wa kitengo cha TEHAMA PSPTB. Tumemaliza shughuli ya Sabasaba salama. Tunawashukuru wadau wetu wote ambao mlifika hapa tukawahudumia, hasa kwenye swala la mifumo. Mlitupa ushirikiano, tunawashukuru sana. Tunaomba tukutane TCU kuanzia tarehe 18 mpaka 23 Julai 2022. Tutakuwa Mnazi Mmoja kwa huduma na viwango vya hali ya juu kama tulivyohudumia Sabasaba. Karibuni.
Naitwa Faraja Mgulambwa, ni afisa ununuzi kutoka PSPTB. Asanteni kwa ushirikiano wenu kwenye maonyesho ya 46 Sabasaba. Karibuni tukutane maonyesho ya TCU, maonyesho ya vyuo vikuu sayansi na teknolojia, Mnazi Mmoja. Karibuni.
Naitwa Gabriel Mwakipesile, ni afisa ununuzi kutoka PSPTB. Napenda kuwashukuru wateja wetu wote ambao walitutembelea katika maonesho ya Sabasaba. Lakini pia ilikuwa furaha kubwa na ilikuwa heshima nyinyi kututembelea. Kwa wale ambao wamekosa kupata huduma zetu katika maonesho haya, napenda kuwakaribisha katika maonesho ya vyuo vikuu pale viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23. Tutakuwepo pale timu PSPTB kwa huduma mbalimbali, lakini pia kupokea maoni mbalimbali. Karibuni sana.